Mahali popote unapomuona kiumbe anaitwa binadamu, ujue ndani yake kuna mambo mawili, ni mtawala na mmiliki. Msalimie jirani yako, mwambie habari ya usiku huu, mtawala mwenzangu. Ukifikiri yuko mwanadamu amewekwa duniani ili atawaliwe, umejidanganya. Wanadamu wote unaowaona, akiwemo na jirani yako hapo, wote ni watawala na wamiliki. Hiki ndicho kinachotufanya dunia isikalike, dunia uwe uwanja wa fujo, kwa sababu kila mmoja ni mtawala na mmiliki. Sasa nani atawale mwenzake akubali kutawaliwa? Hiyo ndio shughuli iko hapo. Ndio maana unapooa, unapoolewa, ujue unaoa mtawala, unaolewa na mtawala. Wanaume tunajidanganya, na Musa akaandika mstari mingine kutupendelea kwamba eti sisi tumewekwa kutawala. Unajisumbua. Uhalisia wa mambo, kila mmoja ni mtawala. Wakati mwingine wanaume, kwa sababu tulitangulia kuandika vitu vingi, tumejipendelea, vingine tumemsingizia na Mungu, Bwana asema, mengine sio Bwana asema, ni wanaume wanasema.